Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. ZARITHEBOSSLADY siku hii ya leo ameamka na maadui zake, wale ambao wamekuwa wakimtukana na kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Zarina ameweza kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, lakini kwenye video hiyo aliambatanisha na moja kati ya ujumbe ambao unawahusu wale wote ambao wamekuwa wakimtukana na kumsema vibaya. ZARITHEBOSSLADY kwenye video hiyo anaonekana akiwa kwenye ndege na akiwa daraja la juu kabisa, daraja la kwanza. Ukikaa sehemu hizo, huduma ambayo unapewa unatamani safari iwe ndefu, yani usiwahi kufika sehemu ambayo unaenda kwa sababu wanapewa huduma ya kishua sana. Lakini ZARITHEBOSSLADY baada tu ya kuposti video hiyo ambayo tunaendelea kutazama hapo, aliandika ujumbe ambao ulianza kwa kusomeka hivi: kujua kwamba siwaoni maadui zangu katika daraja la kwanza au daraja la biashara, wote hawana pesa, they are broke, yani maskini, hawana kitu chochote na hawana furaha. Na waza huu ni ukweli. Nafurahi kuwa mimi ni mwanamke ninayezungumziwa na sio yule mnyonge asiyekuwa na furaha. Yani ZARITHEBOSSLADY anafurahi ya kwamba yeye ni mwanamke ambaye anazungumziwa sana na sio yule mwanamke ambaye yeye ni mnyonge na hana furaha. Anayezungumziwa safari ya kwenda kwenye mradi mpya wa biashara. Niliwaambia wanawake walio juu msigombane, tushirikiane. Yani ZARITHEBOSSLADY aliwaambia wanawake kwamba wasigombane bali washirikiane. Moja kati ya ujumbe ambao ZARITHEBOSSLADY ameweza kuandika siku hii ya leo baada ya kuposti video hiyo, anakuambia kwamba msigombane bali mshirikiane. Safari hii ni ya kwenda kuangalia mradi wake mpya. ZARITHEBOSSLADY ni moja kati ya wanawake ambao wamebarikiwa kweli kweli. Ukizungumzia mastaa ambao wamebarikiwa, huwezi kumwacha ZARITHEBOSSLADY. Moja kati ya video ambayo kiujumla imezua gumzo sana huku TikTok baada tu ya ZARITHEBOSSLADY kuweza kuiposti. ZARITHEBOSSLADY ameamua kuachana wale wote ambao wamekuwa wakimtukana mitandaoni. Anadai ya kwamba hawana hela na hawana furaha, lakini yeye ana pesa na haongei sana kama ambavyo walivyo wao. Moja kati ya ujumbe ambao ZARITHEBOSSLADY ameweza kuandika. Lakini baadhi ya mashabiki hapa nawaona wameandika maoni yao wakimuuliza kwa nini unatublock kama hauongei sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba wenye hela hawasemani. Yaani wenye hela, mwenye pesa hawezi kujizungumzia yeye, bali atazungumziwa na wale ambao wanaziona pesa hizo. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba hana sera huyo, amechanganyikiwa boss lady, hatakiwi yeye, ni maskini tu kama maskini wengine, hana utajiri wowote. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba biashara yake mnaijua au mashabiki wake mnajua kwamba ana biashara gani? Nchi za Ulaya, mwisho wa siku nchi za Afrika tu, biashara ya marehemu mume wake kwanza ndo anazozifanya sasa hivi yeye na Diamond wake, kwamba biashara ya mume wake wameendeleza. Unajua Ivan ni moja kati ya watu ambao walizungumziwa kwamba anafanya biashara haramu, anafanya biashara za madawa. Kwa hiyo shabiki huyu anadai ya kwamba biashara hizo hizo ZARITHEBOSSLADY ambazo amekuwa akizifanya na wadau mbalimbali wameendelea yeye mwenyewe pamoja na Diamond Platnumz wameendelea kuendelea pale alipoishia mume wake. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Zarina ZARITHEBOSSLADY kuachana na kudai ya kwamba hao ni sababu ya kuendelea kupigana, hao ni sababu ya kuendelea kushikana mashati, bali wanapaswa washirikiane kwa sababu yeye ana pesa na haongei sana. Ni moja kati ya wanawake ambao wanazungumziwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Tia maoni yako hapo chini, nini unazungumzia kuhusiana na ujumbe huu wa ZARITHEBOSSLADY?